Sio kwa ubaya, lakini msanuaji kama msanuaji Mama Amina ameweka wazi kuhusiana na mapenzi yake dhahiri moja kwa moja kwamba endapo ukamweka King Kiba, Ali Kiba for real, lakini pia King of Crown FM na Crown TV, na huku ukamweka Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote, lakini pia King of Bongo Flava, King of Wasafi TV na Wasafi FM, CEO wa lebo yake ya WCB. Of course mapenzi aliyoyaonyesha Mama Amina tokea kwenye ile event ya Tabata kuelekea katika harakati za kampeni za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, of course ni mapenzi ya hali ya juu, na hata katika kumbukumbu zake Mama Amina amefunguka na kuweka wazi kwamba Alikiba alishawahi kumdharau. Sio kwamba labda Mama Amina hajawahi kukutana na Alikiba, lakini the way mapokezi alivyowahi kukutana na Alikiba na the way ambavyo amekutana na Naseeb Abdul Diamond Platnumz ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo reaction ya kumpokea Mama Amina kwa Alikiba na reaction ya Diamond kumpokea Mama Amina imekuwa ikitengeneza vitu viwili na kumfanya Mama Amina aweze kuweka wazi kwamba katika msanii ambaye anamkubali, anampenda na kumheshimu, na hata mwenyewe amefunguka kwamba hakuwahi kudharaulika na ilikuwa ni ndoto yake kukutana na wasanii wawili akiwemo King Kiba, Ali Kiba, lakini pia na Diamond Platnumz. Ndoto zake zimeweza kutimia, lakini tayari ameshapata majibu kwamba kati ya Alikiba na kati ya Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote, basi Mama Amina yeye anachoamini kwamba Diamond amekuwa ni kama mtu mwenye msaada kwake na ni moja kati ya malegend ambao kwake amewatizama kama watu ambao wana nidhamu ya kutosha, kwa sababu hawajamdharau wala kuchukulia mapungufu alionayo yeye Mama Amina. Kwa hiyo kwa this time big yes kwa Diamond na big no kwa Alikiba, kama unamchukua Mama Amina na kumuulizia na kumwekea kati ya vitu viwili ambavyo inabidi kimoja achague.